Karibu katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora. Nilipoingia katika mahusiano naye, nilimwamini, nikampa kila kitu nilichoweza. Nakumbuka enzi zile nyumbani tulikuwa tuna ng'ombe. Niliiba maziwa kila siku na kumpelekea kwao. Akanenepa. Penzi letu likawa huru alipoanza maisha yake mwenyewe. Sikuwa najua lolote kuhusu mapenzi. Alinifundisha. Nikaegemeza maisha yangu yote kwake. Akanifanya nikawa mtumwa wa ngono. Kila nikienda chumbani kwake, alifanya anachotaka. Kama haikutosha sasa akaanza kunifundisha kunywa pombe. Niliamini kuwa ndiye mme wangu mtarajiwa. Kwa nini nikatae? Nilimkubalia kila kitu. Alinilazimisha ngono hata nilipokuwa katika siku zangu. Ama kweli nilikuwa msomina. Niliyajua madhara ya kufanya hivyo, lakini sikutaka kumuudhi huyo niliamini kuwa ni mume wangu. Nilipenda tutumie kinga, lakini alipinga sana. Nikapata mimba ya kwanza. Hakuwa na pesa, lakini alilazimisha niitoe. Nikaiba pesa nyumbani, nikafanya alivyotaka. Kwa mara ya kwanza nikatoa mimba. Haikuniuma sana. Niliamini kuwa yeye atakuja kunioa na atanifichia aibu hii. Nilitegemea sasa tutaanza kutumia kinga, lakini hapana, haikuwa hivyo. Aliendelea kunilaghai. Tayari alijua udhaifu wangu. Alinishika hapa na pale. Nikishtuka tayari amefanya anavyojua. Pombe kidogo na nyingine kidogo, nikazoea, lakini nikawa nawahi kulewa. Akautumia udhaifu huu kunifanya jambo baya lililofanya niandike haya. Karibu katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.